Hello, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sport ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Kuna story ambayo inaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii ambayo ikimuonyesha bondia Hassan Mwakinyo ambaye hivi karibuni amejiwekea historia mpya katika ngumi baada ya kumchapa mpinzani wake Sam Eggington wa Uingereza. Baada ya kumchapa, kuna interview ambayo ilikuwa inaendelea, Mwakinyo akifanyiwa interview huko Uingereza. Baada ya interview hiyo, kulikuwa nyuma yake kunaonekana na mtafsiri wake, nazungumzia mkalimani ambaye alikuwa anamsaidia kujibu baadhi ya maswali na akiwaeleza kile ambacho anakisema bondia huyo, lakini mkalimani wake huyo alikuwa anachokisema ni tofauti na kile anachokisema bondia, hali iliyozua maneno mengi katika mitandao ya kijamii na ikionekana bondia huyo hana anachokieleza, yani ni tofauti anachokieleza kati ya bondia na huyo mkalimani wake. Global TV Online imeamua ikusogezea story hii hapa, na hii hapa ndio video ambayo inaonyesha mkalimani huyo pamoja na bondia Hassan Mwakinyo.
On the name. Let's see how I get it. Hassan Mwakinyo.
Yes.
Yeah?
Champions one time.
Right. So, what happened tonight? You upset the odds, knocked out Sam Eggington. Talk me through the fight, brother.
See.
Yeah, man. I knew this boxer was not that my level. So I just came out.
He hasn't said nothing to you.
Yeah, I just came out. I just came out and did the job.
Tell him, man. Tell him. Talk to him. Tell me about the fight.
Umejisikiaje kuhusu hii pambano?
Nimejisikia vizuri kwa kuwa nilijua kama nitashinda, isipokuwa mimi nilitaka kufahamisha ulimwengu kwamba kuna mabingwa wengine ambao tuna uwezo zaidi ya mabingwa walikuwa kwenye nafasi, lakini hatuonekani kutokana na mazingira ambayo tunaishi.
Yeah, man. First of all, I would like to thank Mr. Kofi for bringing me here. I came here, I do the job, I know I'm going. We need Kell Brook. Kell Brook.
How does the Kell Brook fight go, Hassan? How does that go when you fight him?
Where are you talking?
Anakuuliza Kell Brook unamwonaje?
Kell Brook namuona ni bondia ambaye yuko katika nafasi ambayo hana uwezo nayo. Kell Brook ni bondia ambaye anaweza kumpiga kiurahisi kuliko hata yule niliocheza naye leo.
Yeah, Kell Brook, I've seen him. I've seen how he fights, and I've seen. But my target is not Kell Brook. I will go to Amir Khan. After I'm taking Kell Brook, I'll go to Amir Khan.
Talk me through the fight with Sam Eggington. How did you get the knockout? Talk me through the tactics.
Kwa nini umpiga piga vipi huyo?
Nimetrain sawa, power, technique na skills za kutosha zimenifanya kushinda hii fight kwa sababu yeye kwa kuwa ni bingwa amecheza kujiamini sana.
Yeah, this guy came there with a full confidence. He thought that it's just going to be an easy fight for him. So he got what he deserved. This is all about boxing, man. So let him go back and train, then come again.
Hassan, you're a cool customer. You're on your phone. You're chilling. Is this what you are like in real life? Are you always cool and calm like this, man?
Anakwambia wewe unapenda kucheza na simu na nini nini.
Hapana, ni furaha tu kwamba familia yangu nao itakuwa na
Yeah, I'm just too happy. I'm just too happy to talk to the guy like that, just first round, the second round.
Ni kuahidi mtazamaji wa Global TV Online tutakuletea interview ya bondia Hassan Mwakinyo kutoka hapa hapa Global TV Online. Usipitwe na sport breaking news popote ulipo nchini Tanzania. Kujisajili ni bure, tuma neno sport kwenda namba 15599. Hii ni kwa ajili ya wateja wa Vodacom pekee. Ila usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kupitia Global TV Online ili uendelee kufurahia story zote ambazo zinatokea hapa Bongo. Nikutakie wakati mwema.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom. Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.